Mkubwa, ana mafanikio, lakini once unakutana tu na kiumbe kimoja kililetwa na Mungu. Yani sijui analetaga Mungu, sijui shetani, I don't know. They're gonna traumatize you. They're gonna make you forget yani wewe ni nani. Utajisahau wewe ni nani. Wewe shoga yangu utojijua tena. Unaweza kuuliza jina lako ukasema mie Batuli. Eti Batuli, mimi naitwa Zawadi. Eti Zawadi nani? Bro, mimi nimekuwa sasa hivi sio mtoto tena. Yaani kusema tuende kudanganyana. Baby, nilipofikia kitana kukishika hivi naona, yani nikishika hivi kitana tu nakumbuka mchana Maila anakula nini? Cause you know what? It's a being single mother. Lakini muda ambao namlilia, we kaka nakupenda, mimi nitakuzalia. I didn't see this. Nilijisahau. Chuma kwa chuma yuko jela. Let me tell you something. Mwanzo mimi siishi kwenye makosa yangu. Wewe hapo na babako na mamako ndio mnaishi kwenye makosa yenu cause you don't wanna face it. You don't wanna believe like huyu Gigi nimemuona, nilimuona na zaga muona na anaishi na bado anapumua na ajali. My love, that thing traumatized me already. Hata hayo nikisema chuma kwa chuma nitamtoa jela. Ndio nitaenda kwenye ile video nitafuta kwenye machoko kwamba nitalichomoa lile dude lake kwenye mwili wangu. That shit happens, my brother. That shit did it ending. It was part of my life and you know what? Ndio maana nakwambiaje, nimekuwa nakimbia matatizo yangu. Kuna vitu I couldn't talk about it. Kuna vitu nilikuwa mtu akikifanya namnunia, sitaki kumuona tena. You know what? Do anything. Do it. It's already happened. Nataka Kiswahili mabwana na ukaa nao mimi tatizo sio Tanzania. Umenielewa eh? Sasa ukitaka kujua mimi kwa nini Kiswanglish is my thing, business yangu inategemea lugha zote mbili. Business yangu ndio inataka lugha zote mbili. Kama business yangu mimi ni hiyo ya wewe kunitazama, toka hujui lugha mbili, mtoto hujui lugha mbili kwa nini? Wewe unajua Kiswahili, Kiswahili kwa niache kidogo. Business yangu lazima nijue lugha hizi. Ugali nitakulaje? Nitaombaje uma mimi? Wewe nikikwambia manauma si unaenda kutukana hayati. Kama hujasema naomba faki, naomba faki. Unaomba faki na itifaki za nini? Fork. You need to know some equipment words. Equipment words. Sio Kiingereza, equipment word. Wewe Kiingereza naongea mimi. Na wewe naongea nini huko? Lakini people, we forget who we are. I just need to send this love to my fellow women out there. Umeniona mimi hapa? Hizi za kuchora, sijui za kutattoo, sijui vitu gani. Lakini remember this is you bwana. Utapaka mkologo ukikosa hela mkologo my friend. Sugu unazijua. Mtu unakaa hivi, unaongea na watu. I see a lot of girls kwa sababu why are you running from yourself? Kwa nini unajikataa? Unajua mimi kuna muda naangalia sana movie. Sijui zinaniharibu. Unawaza sasa huyo hapalo, huyo alotoa pua yake, ina maana mzimu wake ukitokea pia na umefanya surgery au? Maana unawaza kuna mizimu inatokea hata kama nimetokea na babangu, unatamani kumuuliza. Aya, yule mamako mdogo alikaga makalio, akikutokea kaja amekuja nayo kwa pale alipokuja, yani mzimu wake nao unakuona surgery au? So let me tell you something, these things are real. Tuna matatizo ya mental illness, bipolar. Tanzania ukipima, yani mimi nakwambia ukuleta wewe hapo, tukasema mimi na wewe twende Muhimbili pale tukapimwe, unaweza ukakuta una akili hizi mbili, nyingine zote magonjwa, 98% unaumwa. So you just need to know what exactly are we doing? Yaani wewe tunaumwa baby. Wewe jiulize, mwanamke mmoja una watoto watatu. Na unajua wanaume wetu walikuwa pumbavu, wanaenda kuoa Nigeria na tuacha zetu taabike kuwazalia. Si unajua eh? Kwa hiyo yaani mtu anashakuzalisha, una watoto naye watatu, alafu anaenda kuoa kesho kutwa. Wewe unakuwaje mzima? Na eti una kikoba, una ada, na bado unataka kumuonyesha unaweza kuishi bila yeye. Hapo ndo unapojisahau wewe ni nani, my love. Mimi shit, fuck this shit. Now I remember who am I. Mimi sio muongo, but kuna muda bidi nidanganye eti. Because I don't want people to know. Watanichukuliaje? Eti mtu anakuja na kutukana, una hela, una hela, na unakuja unashindana naye unaonyesha eti hela. You know ni magonjwa ya akili. Tumeyapitia wengi sana. Kuna watu mimi nawajua hapa, master, msitaki nataje majina mbwa nyinyi kunguni nyinyi mbwa. Hamna pa kukaa, hamna, bora mimi nilopanga jamani. Na viwanja kujenga tu sijui mmeniroga. Yaani mtu analala kwa shoga yake ila picha yake baby wewe. Mtoto koma. Mimi nawajua tukibao wanapiga picha wanashinda gym, lakini baby maisha yao ni seka pushi mbuzi mbuzi kagoma kwenda meme. Why we do this to us? Why you traumatize ourselves? Kwa nini tunajikosea? Eti kwa sababu Na boyfriend mtoto wa Bakhresa au na boyfriend mtoto wa Mo Dewji au sijui GSM au na date na bwana fulani sababu tajiri, kwa ni lazima nilale na kope, nilale na ule wigi. We gundi inauma, mimi nakwambia kweli, nimetangaza sana mawigi, gundi inauma kise, sio kisela, kinoma. Gundi inauma jamani, inawasha. Kuna muda kwanza kama inazuia ndoto. Gundi ya bondi hii mnaotuna tunajifanya sijui hali musile la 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 la. Yo, these things yani sometimes try. Umenielewa? Try. No, unajua kuna maisha nimevuka pia eh. Nikikutaja jina na trend mwezi mzima, why should I give you kiki? Pay me to give you kiki. Kwa sababu hapa napokuambia leo nimetoka kulipa muhula mpya, sijalala. Mpaka natoka kwa wakala sijalala. Na waza tu moja bado yuko hai au kafa. Because baby, trust me, some people come to your life to take your focus, to traumatize you. Hebu imagine ukiwa msichana wewe sasa umezaa na miaka 18 19, you still need love. Yaani mimi nimekaa muda mwingi nalea huku natafuta bwana wa kunipenda, so I can feel like oh, it wasn't wewe kama hujaombea nyota ya mabwana, zeeka tu, utatafuta uzeeni, tafuta hela utapata tu bwana, my love, kwa sababu you can, yani unajikuta una focus na mashindano na maisha ya watu, you lose yourself. Losing yourself is not easy to find yourself. Na unajikuta sasa unaweza ukakaribisha PTSD, anxiety, personal disorder, hujipendi, hutaki vioo bibi, bila makeup mtu hutoki. Wewe jiulize siku hizi Dar es Salaam. Hem, nitembee kidogo mimi kwa moja siwezi. Unajua siku hizi da kuna ujinga. Mtu hatoki bila miwanja umu. Umu. Umu na milip shine. Why? Kama mimi hapa ilibidi nije na app moja ya kope hizo kwa sababu timu GIGY Money mnanichosha bwana, mnanipa maisha magumu, maisha yenyewe magumu tayari. Sasa ni nini? Eh? Unanivusha hata umungu pia nuru ingie ndani. Kuna muda unapitia vitu unasema haya ndio nishatoa hela kwenye shughuli. Maana ukishafika star anakuja GIGY Money. Tena na wote kuonekana sio GIGY Money my friend. Unatunza hela yote ya mchezo, unatunza hela yote ya kodi. Kesho mwenye nyumba yuko mlangoni. Why we don't say those things? We never. Hatusemagi tuna madeni. Hatusemi. Ka tunakaa kodi miezi mitatu mitatu. Hatusemi. But kukuta mimi kwenye maisha kikweli tuna gari tatu, we mpumbavu. Nyembwa. Kwanza mimi kuanzia leo ili onyo. Yaani sicheki na wowote kama mama yake. Sitaki mazoea na kuba yoyote. Yaani sitaki msenge yote nizoe, sitaki. Kwa sababu gani? Unakaa na msichana mwenzio anakufanya ujisikie eh? Yaani unakaa naye anakufanya ujisikie kwamba yeye ame make it in life, wewe bado loser, una akili. Yaani mtu anashinda na rasta zinamuwasha na kofia ile kama ya wale wanaopika kama chef kuka, yuko ndani anatembea na mirasta. Anatembea na mirasta, ukimsogelea mtoto wa kike rasta zinanuka kama ng'onda, wigi la mange linafasa. Mtu ana ni kwa sababu tu uchumi, aonekane yuko kwenye topic, aonekane muda wote kasuka. Ana kope zinamuwasha, mtu anajikuna hivi. Nyinyi mtakuja kufa nyinyi. Mimi nimeyapitia, I'm like what the fuck is this? Why you let this? Kwa nini mnaacha vitu vya control? Why you let life control? You have to control life. Unaona, wewe ukisikia neno maisha unafikiri nini? Maisha ni wewe. Hakuna gayeti maisha atakuja kwenye mkono wa mtu. Chukua maisha haya. Maisha ni wewe unavyotaka kuyaenda nayo. Sasa tulivyoamua ni watu wa extension. Mama tume extend muda wote. Unaongea na wanawake karibia 7. Tuna kope. Mimi mwenyewe zinanishindaga. Ndio hivyo nasema hivi kweli ustaa gani huu? Nilitafuta gani nini mimi? Nisiendaga shule. Yaani wameitwa wadogo zangu, nyie mnagombania, mnamgombania Mwijaku, kusomeni nyinyi mbwa nyinyi. He. Huku pagumu. Ukiachia huyo bwana wako usiwe kimada baby unamtupa. Nakwambia. Kumiliki bwana kazi, kumiliki jina kazi, kujimiliki mwenye kazi. Kuna muda baby kumiliki hata ubongo wako mtu kazi. Can you imagine? Eh? Nani? Nani? Asa Mange zikishamwaga kuficha komwe lake. Wigi ni hili tu. Ana noma dada yangu, ni umu tu wigi la Mange, ubongo flavor. Sasa mimi utanifanya nini Mange? Hey, yeye anaishi kwa ajili ya mdomo, mimi naishi kwa ajili ya mdomo. Wewe utanifanya nini? Shapost hadi kisimi huko, atanifanya nini? Watu, yaani kwamba unaogopa kumuongelea Mange? Hey, Mange she's a devil herself, my friend. And she's very okay to being evil. Sasa mtu kashachagua. Wale ndo wanaoumwa wale.
Kiombe na yeye mama naongea magonjwa ya akili kama Mange.